Yeah, of course, msibani kumehudhuriwa na watu wengi sana na niko na Kajala ambaye pia zamani tuliona kulikuwa kuna ukaribu fulani hivi na marehemu. Labda atuambie ule ukaribu ulikujaje?
Mimi naweza kusema kwa sababu yeye alikuwa ni mwanamuziki kwa kipindi hiko, alafu mimi nilikuwa naishi na producer. Kwa hiyo yani ile wakija studio wakinikuta, then ndo tukawa karibu dada dada. Kwa hiyo wakija nyumbani tunapiga story. Yeah, tukawa karibu sana. Yeye Mwasiti. Yeah.
Wakati mnapiga story na nini na ni vitu gani huwaga alikuwa anakuambia sana kama mshikaji wake?
Kama mara nyingi sasa hivi tulikuwa tunaongelea vitu sana sana tu vya mambo ya watoto, yani akiona kama Paula yani wamemkosea, yani kitu chochote wameandika kibaya, atanifuata, hivyo tutaongea. Ni mambo ya kawaida.
Kupitia kifo tunajifunza vingi sana. Nini ambacho unatamani kukisema kwa baadhi ya mastaa ambao bado sisi tuko duniani tunaendelea kuishi?
Mimi ninachoweza kusema kwamba tupendane. Tupendane, maisha ni mafupi, Haina haja ya kuwekeana vinyongo, dharau au nini. Maisha ni mafupi sana kwa sababu hata yeye mwenyewe Maunda hakutegemea yani kwamba kifo kingemkuta pale. Mungu mwenyewe ndo anaijua. Kwa hiyo alikuwa ametoka zake kwenye kumzika tena mwenzie na kifo kikamkuta. Kwa hiyo sisi wote tunatembea na vifo vyetu mkononi. Kwa hiyo ni kupendana tu.
Alikuwa anamuulizia sana Paula ukitokea tatizo. Kwa nini kumleta Paula kuja kumzika Maunda?
Paula anaumwa. Paula anaumwa ndio maana sikuja naye. Yeah.
Basi mimi nashukuru sana.
Asante.